Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Kama nilivyokuambia kwa mara ya kwanza kwamba nipo kwenye swala la mavazi. Tamaduni za ufalme zinahusika katika kila jambo, kuanzia mavazi, chakula, nini, yani vitu vyote unavyovifahamu wewe. Mimi nipo kwenye swala la mavazi. Nitaelezea kuhusu mavazi. Mavazi yapo ya aina nyingi. Nitaelezea kwa pande zote mbili, pande wa kiume na upande wa kike, kwamba mavazi gani yavaliwe wakati gani na mavazi gani yavaliwe wakati upi, au yavaliwe wapi na yavaliwe wapi. Kwa hiyo nitaanza kuelezea mavazi kwa upande wa wanawake, mavazi ambayo mwanamke ayavae wakati akiwa nyumbani. Na huku nyumbani kuna mavazi ya aina mbili. Kuna mavazi ya ndani, yani ndani akiwa na mume wake, lakini pia kuna mavazi akiwa mtaani. Akiwa na mume wake kama mwanamke ambaye keshaolewa, inatakiwa avae mavazi yale ambayo sio ya kujistiri sana, nisiingie sana huko. Unaweza ukavaa tight, labda ukavaa hata kakibode, unaweza ukavaa tight kama nilivyokuelezea mara ya kwanza kwamba tight huwezi ukavaa tight ukatoka nje ukaenda dukani, ukaenda kwa jirani, ukaenda kwa nani. Tight ni vazi ambayo utavaa wewe ukiwa na mume wako ndani. Lakini pia kuna baadhi ya mavazi mengi tu ambayo mwanamke kama mwanamke inabidi, na sisi kama wanawake ndio tuna mavazi mengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kuna mavazi vingi vingi vingi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mimi binafsi nitajaribu kuelezea mavazi ambayo yanafaa kuvaa au kuendea ubalozini au kuendea kanisani. Kama unavyoniona hivi nilivyovaa. Hii ni vazi ambalo liko vizuri kabisa. Kama mimi mwanamke, gauni langu kama unavyoliona ni gauni ambalo liko vizuri, ni pana, hakuna sehemu ambayo inaonyesha viungo vyangu. Na wakati mwingine sio mpaka liwe refu kama hivi lilivyo refu mpaka chini. Linaweza likawa fupi lakini lisiruke magoti. Linaweza likawa fupi tu, hata design hii hapa. Yaani lisiruke kabisa magoti mpaka likafika hivi. Inakuwa hiyo ni nguo ya ndani tena kwa mume wako kabisa. Kwa hiyo unaweza ukavaa gauni kama huko mikononi, unaweza mikono isiwe mirefu kama ya kwangu. Mikono iwe mifupi hata kama ikifika hapa sio mbaya. Ukivaa, ukishona gauni lako zuri au ukinunua gauni lako, weka mikono ifike hapa ili iweze kuficha hizi nyama. Lakini pia nitaelezea kwa upande wa kichwani. Na tokea mwanzo umeona kwamba mimi nimevaa kilemba au nimevaa kofia. Hatukatazi mtu kuacha kichwa wazi, kwa sababu kwa sisi wa Afrika wengi tuna nywele fupi. Kwa tu unaweza ukaachia, na kama unasuka kama mimi hapa nipo nasuka. Nipo nina nywele ndefu nasuka. Kwa hiyo kama hautaki wakati mwingine kuvaa kofia kama niliyovaa mimi, unaweza ukachukua mtandio kama huu, ukajifunga hivi nilivyojifunga mimi. Ukajifunga hivi, ukaweka hivi. Unapendeza kabisa. Unapendeza na kuleta shape nzuri kama mwanamke. Kwa mavazi kama haya hapa ni mavazi ambayo yanafaa sana. Shona gauni yoyote, nunua gauni yoyote ambayo ikiwa hata kama ikiwa pana lakini ikiwa fupi sio mbaya. Au ikiwa ndefu kama ya kwangu sio mbaya. Inakuwa ni nzuri tu. Nimeshakuelezea vazi langu ni vazi ambalo linafaa ubalozini. Kwa hiyo nitaelezea vazi lingine kama unavyomuona huyu dada. Nimesema kwamba sio lazima liwe refu kama hili. Nafikiri kuna huyu dada unamwangalia vizuri jinsi alivyo. Kapendeza, yuko vizuri, kapendeza. Ni vazi ambalo liko vizuri, mikono iko vizuri. Sisi ubalozini tunapenda mtu akivaa nguo, mwanamke akivaa nguo ya ubalozini iwe na mikono mirefu kama unavyoona, kama unavyoona wa kwangu, kama unavyomuona huyu. Kuna baadhi ya nguo unakuta imekaa vizuri ndiyo, lakini sasa yani hii kama hivi ya kwangu hii inaweza ikashonwa kuanzia hapa hivi.
mpaka haya maziwa yanabaki kuwa nje. Lakini sasa kama nilivyovaa mimi, unaona ilivyoacha kisehemu kidogo, na kama kwa dada hapa ilivyoacha sio sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ukivaa nguo kama unavyoona huu dada ilivyokaa, ni nguo ambayo imekaa vizuri. Kwanza pana kama unavyoiona, kama unavyoona nyuma kapendeza, ni nguo ambayo ni pana, yani haichukizi, iko vizuri. Lakini pia kitu kingine utamwangalia kichwani. Sisi ubalozi wetu tunapenda mtu ajifunge kilemba kama alivyojifunga dada na kama nilivyovaa mimi. Lakini pia kama una nywele fupi, unaweza ukaziosha vizuri zikawa safi, ukazichana vizuri zikapendeza. Yaani zisiwe zimekaa tu madam ni fupi. Huwa zinatofautiana ufupi. Kuna nyingine fupi sana, kuna nyingine ndefu kidogo. Kwa hiyo sisi tunapendelea kwa mwanamke akae kama alivyokaa dada. Afunge kilemba chake vizuri, avae nguo yake vizuri ambaye mikono inafika humu. Kuna nguo nyingine zipo unakuta imekaa kama hivi unavyoona, lakini mikono vipo hivi. Hizi hazitakiwi. Tunataka nguo ambayo kama unavyoona ni ndefu. Ukija hapa shingoni, sisi wanawake huwa tunavutia sana. Yaani ukivaa nguo fupi, ukivaa nguo hata kama ikiwa ndefu, ikikatwa hapa kwenye maziwa kidogo yakatoka nje, yaani inaleta picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kama anashona, atakaposhona mshono wowote azingatie kwamba hapa kifuani pasionekane sana. Lakini pia mikono hizi nyama zifichwe kama tulivyoficha sisi. Lakini pia hapa tumboni hapa, yani ni nguo ambayo isiwe imemtight mtu, yani imembana mtu kiasi kwamba ni nguo iwe huru. Nafikiri hata huyu hapa mnamuona mfano, ni nguo ambayo ni pana, nzuri, akigeuka ni nguo ambayo imekaa vizuri kama unavyoona. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Nilikwambia kwamba baadhi ya mavazi nimeshakuelezea kuhusu kichwani mtu atakaa uweje, lakini pia ukimwangalia kama dada hapa, angalia mpaka ushuke chini kabisa miguuni. Unaona amevaaje? Amevaa kiatu hichi hapa. Geuka wakione kisigino. Hichi ni kiatu ambacho hakina kisigino kirefu. Kama unavyoona havina visigino virefu. Lakini pia ni viatu ambavyo vinafunika kabisa kwenye vidole. Kwa hiyo ni viatu ambavyo vinatakiwa kuwa utakapovaa nguo yako nzuri, umejistiri vizuri, inabidi uvae kiatu cha design hii. Ni kiatu ambacho sio kirefu, yani hakina kisigino kirefu. Kipo kawaida tu kama hichi unavyokiona, ni kiatu ambacho hakina kisigino kirefu. Kama unavyoona ni kiatu ambacho kimekaa vizuri, lakini mtu anaweza akasema kwamba mbona raba nayo imekaa hivyo. Haturuhusu maskani mtu kuvaa raba. Mwanamke vaa kiatu cha design hii hapa. Vipo vya design nyingi sana, lakini viwe viatu ambavyo vipo simple kabisa, visiwe na visigino ambavyo unatembea mpaka unachechemea. Ni viatu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo utavaa viatu vya design hii hapa na nguo yako kama nilivyokuelezea hapa, umeshajitengeneza vizuri kichwani kwako. Lakini pia kuna baadhi ya viatu sio hivi tu ambavyo unaruhusiwa kuvaa maskani. Unaweza ukavaa hichi kiatu, unakiona. Kwa yule ambaye amechoka kiatu cha kufunika, unaweza ukavaa kiatu cha design hii. Kiangalie hichi hapa, lakini pia kiangalie hichi hapa. Kama umechoka kiatu hiki cha kufunika hichi, unaweza ukavaa kiatu cha design hii hapa. Unakiona hichi. Hivi viatu nilivyokuelezea kuanzia design hii hapa, design hii hapa na design hii hapa ni tofauti kabisa na kiatu cha design hii. Cha design hii. Hii yenye kamba mbili hii. Tofauti kabisa. Hii hapa maskani hairuhusiwi. Hairuhusiwi uvae kiatu cha design hii maskani. Labda vaa tu mtaani, vaa nyumbani kwako unapika, lakini maskani usije na kiatu cha design hii. Hiki ni hakifai. Mfano mwingine wa kiatu ambacho hakifai ni hiki hapa. Na hiki hapa hakuna tofauti na hichi hapa.
Hivi ni viatu ambavyo hauruhusiwi kuvivaa wakati ukiwa maskani au wakati unakuwa unaenda maskani. Hauruhusiwi kuvaa kiatu cha design hii hapa. Kwa hiyo kama umechoka kiatu cha kufunika kama hichi, utavaa kiatu kama hichi. Vipo vingi tu. Design zipo nyingi nyingi sana. Tafuta cha design hii hapa, cha design hii hapa unaweza ukavaa. Au kama hivi unavyokiona hichi, kama unavyokiona hichi. Ni vipo safi kabisa, ni vitu ambavyo vimekaa vizuri na unafaa kuvivaa na itakuwa vizuri. Mpenzi mtazamaji, kitu kingine pia nimeshakuelezea mavazi, nimeelezea viatu, namna ya kuvaa. Nafikiri kama unavyotuona sisi hapa, unavyotuona kuna vitu ambavyo hatujavaa kama wanawake. Yaani kuna vitu ambavyo wanawake wanavipendea sana kuvivaa, lakini sisi hatujavivaa hapa. Mfano kama hereni. Yaani ni kitu ambacho mwanamke anapenda sana kukivaa. Yaani anapenda sana kuvaa hereni, anapenda sana kuweka wanja, anapenda sana kutinda nyuso. Kama nyuso za dada hapa zilivyo pana hizi. Mtu anakuja anatoa hizi nyuso zote, anapitisha wanja. Au wakati mwingine anakuta humu humu kwenye hivi vinyuso vyake anapitisha wanja, anakuta jicho jeusi limekaa vizuri. Ni vitu ambavyo maskani au Mungu mwenyewe alishakataza. Mapambo Mungu hataki. Kutoboa sijui pua haitakiwi. Kujipamba kwa kujipodoa sijui kuhusu kupaka sijui poda, kupaka nini makeup nini haitakiwi. Kama unavyotuona sisi hapa hatujapaka poda, hatujapaka nini hizi za mdomoni, lipstick. Tuko safi kabisa na sisi tupo vizuri, tupo natural niseme. Yaani mwanamke acha kutengeneza sura nyingine tena ya upya. Yaani hivyo ulivyo uko vizuri. Kama unavyotuona sisi hapa tuko vizuri. Hatujavaa hereni, hatujavaa bangili, hatuna mikufu, wote hatuna mikufu. Hata dada hapa hana mikufu. Hatujavaa. Ni vitu ambavyo Mungu ameshavikataza na ubalozini hapa havitakiwi. Kwa hiyo unapokuja ubalozini hakikisha usitoboe hata pua. Usitoboe, usiweke marembo hata mdomoni ukaweka lipstick, usipake poda, wala usivae bangili, usivae pete, usivae mawigi. Ni vitu ambavyo havitakiwi. Lakini pia unakuta mtu mwingine anakuta anasukia rasta, kupaka dawa nywele, ni vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo usipake nywele dawa, usiweke bleach. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Awamu hii nitaelezea nguo ambazo hazifai kuvaliwa ubalozini. Nitaelezea nguo ambazo hazifai kuvaliwa ubalozini. Mfano kama hii nguo hapa kavaa dada. Akigeuka nyuma, unaona alivyokaa? Kaa pembeni. Unaona alivyokaa? Hii ni nguo ambayo hauruhusiwi kuvaa ubalozini, lakini pia sio nzuri sana ukivaa mtaani. Rudi huku. Unaona? Wanaita yenye ndembe ndembe. Mpenzi mtazamaji, lakini pia kuna nguo nyingine, tukiacha ile nguo ya mwanzo, nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa ubalozini. Sogea kuone vizuri. Unaiona hii nguo? Unakaona kalivyokaa? Yaani usivae hivi halafu ukaja maskani. Na sio vizuri sana ukavaa kama hivi alivyovaa dada alafu ukawa unatembea mtaani. Sio vizuri sana ukavaa hivi. Haya mavazi sio mavazi mazuri. Mavazi ambayo utakuwa ukivaa hivi, yani vaa hivi ni special kwa mume wako tu humo ndani. Dada kataka umvalie hivi. Hakikisha unayavaa tu kwa ndani, uwe na mume wako. Kwa hiyo ni moja ya mavazi ni yale yale ambayo hayaruhusiwi kuvaliwa wapi? Kuvaliwa maskani au kuvaliwa ubalozini. Lakini leo hii hapa kuna mtu anavaa nguo za design hii hii na anaingia ubalozini. Kwa hapa ubalozini nguo ya design kama hii hapa haitakiwi. Kuanzia nguo aliyovaa juu mpaka aliyovaa chini, zote hazitakiwi. Haleluya mtazamaji, tunaye kaka hapa pia nitaelezea kwa mavazi upande wa wanaume. Wanaume nao pia wana mavazi yao na mavazi ambayo tungependa ubalozini mwanaume avae.
Kuna mavazi hapo ya design nyingi kwa upande wa kuna kaptula, kuna bukta, kuna jezi, kuna nini. Lakini mfano halisi ni kama huyu kaka hapa unavyomuona. Yaani usivae kaptula ukaja ubalozini. Mwangalie kuanzia juu mpaka chini. Jinsi alivyovaa, jinsi alivyokaa. Angalia mpaka kiatu alichokivaa. Angalia mpaka kichwani alivyokaa, alivyonyoa. Usivae jezi, usivae kaptula, usivae bukta ukaja nazo maskani au ukaja nazo ubalozini. Haitakiwi. Kuwa kama alivyovaa kaka hapa, ana kiatu special kabisa. Usivae buti. Usivae sijui viatu vya kijeshi vile unakuja navyo maskani. Haitakiwi ubalozini mtu kuvaa, mwanaume kuvaa viatu vya design hiyo hapo. Kwa hiyo unavaa tu suruali ya kawaida na shati lako, na hata kama haujavaa koti, basi jitahidi uvae shati ambalo kama alivyovaa huyu kaka. Ndio unaona huku juu lilivyokaa, lina koti. Inakaa vizuri kabisa. Amevaa shati lake, shati lake liko vizuri. Amevaa suruali yake iko vizuri, lakini pia kiatu chake kipo vizuri. Amenyoa vizuri. Hajaweka bleach, hajaweka, kwa sababu siku hizi wanaume wanaweka bleach, mara wanasuka upande upande, wanafanyaje? Lakini kuwa kama alivyo kaka ni kitu ambacho tunakipendea sana maskani ubalozini, mtu aje hivi kama alivyo kaka. Tunataka baadaye watu wote, kwa sababu watumishi ambao wanasimama madhabahuni wanavaa kanzu au joho na kofia nyeupe. Nitakueleza kwamba hii kofia na yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo watumishi wanaosimama madhabahuni ni vizuri wakavaa kanzu kama hii unavyoiona, kama unavyoiona hii hapa, lakini na kofia. Kofia kama unavyoiona anavaa kichwani. Kwa sababu ni mwanzo, itakuwa mtumishi avae kanzu au joho la design hii hapa, lakini nataka kwa baadaye, yani linakuwa ni vazi la ubalozini. Mtu anavaa kanzu kama unavyoiona hii hapa, anavaa na kofia yake kichwani, kwao anapendeza kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba baadaye itakavyokuwa limeshakuwa ndo vazi la ubalozini kwa kila mwanaume ambaye anakuja ubalozini anatakiwa avae nguo kama hii hapa. Yaani tunataka kwamba ipelekee mpaka mtu anapokuwa nyumbani, vazi hili hapa liwe ni vazi la nyumbani, anakuwa tu yupo nyumbani, yuko na kanzu yake safi, mtaani yuko na kanzu yake safi kama hii hapa. Ndugu mtazamaji, pia huu ni mfano mwingine kwa wanaume, nguo zinazofaa kuvaliwa ubalozini. Kama unavyomuona kaka hapa alivyovaa, alivyopendeza, hajavaa kaptula wala hajavaa jezi wala hajavaa bukta. Ni amevaa suruali safi kabisa ya kitambaa, lakini pia hata kiatu chake mwangalie chini kilivyokaa, ni kiatu ambacho kipo safi kabisa.
Haya sasa, wale matapeli uliokuwa unawasubiri hawapa. Pata chumvi tatu kwa shilingi 1000, dagaa wa chumvi au wale dagaa watamu wa mafuta pakti tatu kwa shilingi 1000, tambi za mo 1100, tambi spaghetti ama Santa Lucia shilingi 1300, sabuni ya unga pamoja na mche wa magadi kwa shilingi 1000, sabuni jamaa vipande vitatu 1100, viberiti 10 utapata kwa shilingi 500, bila kusahau viungo vya chai, viungo vya pilau vilivyotengenezwa.
Mwangalie kuanzia chini mpaka juu, yaani yuko smart. Amevaa shati inayotakiwa, amevaa suruali inayotakiwa, amevaa kiatu kinachotakiwa, lakini pia kichwani yuko vizuri. Hajanyoa kidufu, hajapaka bleach, hajapaka nini, yaani yuko vizuri. Kwa hiyo huu ni mfano mwingine pia wa mavazi ambayo tunayapenda mwanaume ayavae ubalozini. Mpenzi mtazamaji, bado upo na mimi kwenye habari ya mavazi. Nilikwambia kwamba kuna mavazi ambayo yanafaa kuvaliwa nyumbani lakini hayafai kuvaliwa ubalozini. Lakini pia kuna mavazi ambayo unaweza ukayavaa nyumbani na ukayavaa pia mtaani. Mfano kama hili vazi. Hili ni vazi ambalo haitakiwi kuvaliwa ubalozini. Huwezi hii ni dira. Hii ni dira. Hata kijora. Ni dira. Ubalozini haturuhusu mwanamke kuvaa dira kama unavyomuona dada hapa amevaa dira. Kwa hiyo ni nguo ambayo unaweza ukavaa nyumbani lakini pia ukavaa hata mtaani. Nimekwambia kwamba ni vazi la mtaani au nyumbani. Unaweza kaa huko nyumbani. Hii ni vazi ambayo unaweza kalivaa sehemu yoyote isipokuwa tu ubalozini. Kama unavyomuona amevaa dira lake zuri, Lakini pia unamwangalia kichwani, ni ana nywele nzuri, ni ana nywele natural, naweza kusema kama ni nywele ile ambayo haijatiwa dawa, haijasukia rasta kama unavyoiona. Ni nywele ya asili tu, ameisuka vizuri. Kwa hiyo hapa tunaruhusu kwa mtaani mtu kuvaa hivi, anaweza akavaa dira, anaweza akasuka kama alivyosuka hapa dada na akaa yupo mtaani, haina shida.